Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele linaongozwa na habari utajiri wa hatari, waganga wa tiba mbadala wanatumia kifaa kinachotia shaka kwa ajili ya kupimia ugonjwa na kujitengenezea mamilioni ya fedha. Ni habari inachukua uzito wa juu katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwananchi. Na mama alala kitandani miaka 15 bila ya msaada. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa kwanza. Ni habari kutoka Nachingwea. Makosa yaliyofanywa kwenye operesheni ya Aisha Baraka, mkazi wa kitongoji cha Mshikamano wilayani Nachingwea, yamesababisha alale kitandani kwa miaka 15 sasa bila ya msaada. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Mama huyu ambaye analala kwenye kitanda cha kamba kisichokuwa na godoro akiwa na mpira anaotumia kwa haja ndogo, alifanyiwa upasuaji huo na madaktari anaohisi walikuwa wanafunzi kwenye hospitali ya Nachingwea kwa lengo la kutatua tatizo lake la kutopata choo. Alinukuliwa akisema walinitibu kimakosa. Anasema mama huyo alipoongea na Mwananchi, nilikuwa na tatizo la kupata choo, nikaenda hospitali ili nipewe vidonge, lakini nilikuta wanafunzi wazungu waliokuja ndio wakanifanyia upasuaji kwenye kizazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Na katika ukurasa wa kwanza pia kuna habari inaandikwa siku 16 maagizo 40 ya mawaziri wa JPM. Habari katika ukurasa wa pili. Huu ndio ukweli. Leo zimetimia siku 16 tangu kuapishwa kwa mawaziri 30 wa serikali ya awamu ya tano, lakini tayari wamekwishatoa matamko 40 kwa watendaji wa serikali, taasisi na mashirika yaliyopo chini ya wizara zao. Mawaziri hao waliapishwa Disemba 12 na baadhi yao walifika tu ofisini kusaini na baadaye kuanza kazi kwa kutembelea taasisi zilizo chini yao, kukutana na watendaji na kupata taarifa fupi ya mwenendo wa ofisi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa tatu, CCM yajipanga kwa uchaguzi mkuu wa marudio Zanzibar. Habari hii inaandikwa wakati kamati maalum ya kutatua mkwamo wa kisiasa Zanzibar ikiendelea na mazungumzo, CCM imewataka wafuasi wake visiwani humo kujiandaa na uchaguzi mkuu wa marudio ili kukiletea chama hicho ushindi wa kishindo utakapofanyika. Na katika ukurasa wa 4 habari hii inaandikwa kutokea ukurasa wa kwanza, utajiri wa hatari, tiba mbadala. Ni habari inasema ni kutengeneza utajiri kirahisi, lakini kuhatarisha maisha ya watu. Madaktari waliosomea sayansi ya tiba huhangaika kufanya vipimo mbalimbali kuchunguza chanzo cha ugonjwa kabla ya kutoa tiba, lakini waganga wa tiba mbadala hawahangaiki, wanachunguza kwa dakika zisizozidi 2 kupata majibu na kutoa tiba. Habari hii inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa 4. Waganga wa tiba asili waijia juu serikali. Ni waganga 150 wa tiba za asili wameijia juu serikali wakipinga uamuzi wa kupiga marufuku matangazo ya matibabu kwenye vyombo vya habari, wakisema hawakushirikishwa kufikia hatua hiyo. Habari katika ukurasa wa 4. Kafulila aliye kuchezewa rafu na NEC ni aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila ameituhumu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kushirikiana na mtu aliyemwita kigogo kucheza mchezo kuhakikisha anashindwa katika kesi aliyofungua Mahakama Kuu kuomba itengue ushindi wa Hasna Mwilima wa kumtangaza kada huyo wa NCCR Mageuzi kuwa mbunge. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania, sintofahamu Zanzibar, CCM yajipanga kurudia uchaguzi, CUF wa Goma wataka Maalim Seif atangazwe. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa mbele na nukuu ikionyeshwa paki ikiandikwa, kwanza tumekaa kwa muda mrefu sana leo. Kikao kilianza saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni na mjadala mkubwa ulikuwa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa marudio. Habari inaandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Leticia Nyerere mahututi Marekani apumulia mashine, familia yaanza kujipanga. Habari kutoka Dar es Salaam ni hali ya afya aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Leticia Nyerere si nzuri. Kwa mujibu wa chanzo cha habari, Leticia amelazwa katika hospitali ya Doctors Community iliyopo Maryland nchini Marekani. Chanzo hicho kimeeleza kuwa mwanasiasa huyo amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ama ICU, ingawa haijafahamika anasumbuliwa na tatizo gani. Na katika ukurasa wa pili, Magufuli atakiwa kushughulikia Zanzibar. Habari inaandikwa kutokea Tanga. Ni Rais Dr. John Magufuli ameomba kutoa nafasi zaidi ya mazungumzo kuhusu mgogoro wa kisiasa Zanzibar ili kujali na kuthamini uamuzi wa wananchi waliofanya wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Ukurasa wa tatu, mbunge asema aliouza viwanja vya bondeni wakamatwe. Ni mbunge wa Ukonga jijini Dar es Salaam Mwita Waitara ameitaka serikali kuanza kuwachukulia hatua wale wote waliouzia viwanja wananchi wa mabondeni, kwani hao ndio chanzo cha ujenzi wa makazi katika mikondo ya maji.
Na watu 19 wafariki dunia kwa kipindupindu. Habari hii inaandikwa kutokea Mwanza. Na kutoka Kagera, Askofu Kilaini ahimiza uwekezaji katika ndoa, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa 4, hii ya sintofahamu ikiandikwa kutokea ukurasa wa kwanza, ni hali ya sintofahamu sasa imeikumba Zanzibar baada ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyokutana jana mjini Unguja kuweka mikakati ya kujiandaa na uchaguzi wa marudio visiwani humo. Na habari kutoka Mwanza inaandikwa nyumba 257 kuvunjwa mkoani Mwanza. Ni wakazi wa kata ya Kiseke wanaoishi jirani na ulipojengwa mnara wa rada ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania jijini Mwanza wamemuomba mkuu wa mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo kuingilia kati ili wasibomolewe nyumba zao 257 bila ya kulipwa fidia. Hili ni gazeti la Mtanzania. Uhuru, uchaguzi wa marudio, CCM imejipanga kwa ushindi mnono Zanzibar, yaridhia majadiliano kuhusu hali ya kisiasa, yakunwa na ushindi utendaji wa Dkt. Magufuli. Habari katika ukurasa wa ndani, lakini habari hii tayari nimekusomea kwenye gazeti jingine, kwenye gazeti la Mtanzania. Daktari agoma kutibu mtoto akidai 40,000, alipewa 20,000 akagoma, mtoto akakaa siku 2 wodini. Mwenyekiti CCM ingilia kati, uongozi wachukua hatua. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa 3, JPM kuwaapisha mawaziri wanne leo. Ni Rais Dr. John Magufuli leo atawaapisha mawaziri wanne aliowateua katika awamu ya pili kushika wizara nyeti katika serikali yake. Ukurasa huu pia nitafanya kazi bila kujali itikadi, asema Mustafa, ni habari inaandikwa kutoka Tanga. Na katika ukurasa wa 4, daktari agoma kutibu mtoto akidai shilingi 40,000, ni habari kutoka Igunga. Mganga katika hospitali ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora, Salum Rashid, amegoma kumpatia matibabu mtoto wa miaka 2 mpaka apewe shilingi 40,000. Imeelezwa kuwa mtoto huyo alikuwa ameingiwa na punje ya mahindi puani. Akizungumza kwa masikitiko hospitalini hapo, mama wa mtoto huyo Gugwa Malale, mkazi wa kijiji cha Mgongo, alisema alimpeleka mtoto wake Nkamba Mbusule kwa ajili ya kutolewa punje ya mahindi iliyoingia puani na kusababisha ashindwe kupumua vizuri. Ni habari inaendelea katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Majira, tiba asili wa mjibu Dr. Kigwangalla walipinga tamko la serikali kwa matibabu, waonya hapa kazi tu isitumike vibaya. Habari katika ukurasa wa 4, lakini habari pia ikiandikwa kwenye magazeti mengine. Na habari nyingine inaandikwa polisi wakamata gunia 6 za bangi mirungi kilo 20. Ni habari inaandikwa kutoka Simiyu. Ni jeshi la polisi mkoani Simiyu limefanya msako wa nyumba kwa nyumba baada ya kutokea tukio la mauaji ya mkazi wa kijiji cha Badugu Benedict George na kufanikiwa kukamata magunia 6 ya bangi ambayo yalitelekezwa na wamiliki wake baada ya kuwaona polisi. Kagera kuunganishwa gridi ya taifa. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Ni waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amesema ifikapo mwaka 2018 mkoa wa Kagera utapata huduma umeme iliyounganishwa katika gridi ya taifa.